Ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Mary Prisca Women Empowerment Foundation kwa kulifanya tukio hili hapa jijini Mbeya. Ninamshukuru kwa sababu pamoja na kwamba mafunzo haya watajifunza wanawake wengi wa mkoa huu, na ninyi ambao mmehudhuria leo hapa mnaenda kuwa chachu ya kuwafunza wanawake wenzenu, kwa sababu wanawake tunapendana, si ndio jamani? Ehe, lakini chanzo kitakuwa ni hapa, kwa sababu haya mafunzo yameanzia hapa na wafaidika wa kwanza ni sisi wana Mbeya mjini. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu sisi wanawake kwa wazo hili zuri kabisa la kutupa mafunzo. Sasa wewe kama mbunge wetu sisi wanawake, unajua watu wanasikia mbunge wanawake alafu wanajua labda ni mbunge wa wanawake wa CCM kwa sababu ndio waliopiga kura wale wajumbe. Lakini tukishamaliza ule uchaguzi jamani, huyu anakuwa ni mbunge wetu wanawake wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo na mimi pamoja na kwamba ni mbunge wa jimbo hapa Mbeya mjini, lakini kwa kuwa ni mwanamke na anatoka Mbeya, yeye ni mbunge wangu. Kwa hiyo changamoto zetu wanawake, shida zetu wanawake, mambo mazuri tunayoyapata wanawake. Safari hii tuna mbunge ambaye pia ni naibu waziri. Hatuna sababu wanawake wa Mbeya kuwa wanyonge.
Makofi mengi mengi.
Tena safari hii tumebarikiwa sana. Kwa nini? Wabunge wetu wanawake wa mkoa wa Mbeya wako wawili. Hatuna sababu ya kuwa wanyonge, tuwatumie wabunge wetu. Sasa anasema tuwatumie kwa maana kwamba si mara zote tutakaa tu tukisubiri mbunge atuite kama alivyotuita leo. Na sisi wanawake tujiongeze, na sisi tufanye yetu huko, tumuite. Yesi ndio mbunge wetu jamani. Yakiweko ya kufanya huko ya kina mama, basi tunajua wapi pa kumpata, si ndio jamani? Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana kwa kuanzisha taasisi hii ambayo anaiendesha kwa ajili yetu sisi wanawake. Sasa hapa tumezungumza Kiingereza kwamba Mary Prisca Women Empowerment Foundation ni taasisi ambayo ameianzisha kwa ajili yetu wanawake, kwa ajili ya kutuwezesha wanawake. Na leo tuko hapa kwenye mafunzo kama sehemu ya huo uwezeshaji. Kwa mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza kwa kuanzisha taasisi hii ambayo itatusaidia sisi wanawake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kimaendeleo. Tutawezaje kupata maendeleo? Hatua hii, Mheshimiwa mbunge na naibu waziri, ambayo umeichukua leo ya kutupa mafunzo ni hatua muhimu sana kuelekea kwenye maendeleo ya mwanamke, kuelekea kwenye uwezeshaji wa mwanamke. Siku ya leo wale uliowatajataja hapa nimeona watatufundisha mambo ya kiuchumi. Nimeona kwenye ratiba hii watatufundisha mambo ya kiuchumi. Lakini Mheshimiwa mbunge, sisi wanawake hapa tunafanya ujasiriamali, lakini pia tutataka kujifunza na mambo mengine. Mambo mengine kama uongozi hivi. Mheshimiwa mbunge, hapa kuna madiwani wanawake. Hebu madiwani msimame jamani. Hata sisi huku wajasiriamali, hao madiwani ni wachache jamani, si ndio? Si tunataka madiwani wanawake wengi. Sasa lazima tufanye mafunzo ili tuhame huko, tuhamie viti vya mbele. Si ndio jamani? Kwa hiyo ukae tu waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo tunashukuru kwa haya mafunzo ya kiuchumi utakayoyafanya leo, lakini tunaamini huko mbele tutapata mafunzo ya uongozi ili na sisi kina mama huku basi siku tukishakuwa sasa tumetoka kwenye ule ujasiriamali mdogo, tumeshafika kati na sisi tuna maduka mahali, tukishapendeza zetu basi tunaelekea kwenye vikao halmashauri. Si ndio jamani? Kina mama oye! Kina mama oye! Lakini katika haya mafunzo ya leo, na nimefurahi kumsikia mwezeshaji wetu kwa maana ya mbunge wetu sisi wanawake akisema kwa nini amemwalika mkurugenzi hapa, kwamba aje atueleze kuhusu mikopo ya halmashauri. Mimi nimefurahi sana.
Nimefurahi kwa sababu tutasikia kama ziko sababu kwa nini sisi wanawake tukiomba huwa hatupati mikopo. Leo tutajua, alafu tutarekebisha yale mambo ambayo huwa hayakai vizuri. Lakini pia tukishamsikia yeye, tunaamini fursa zetu za kupata mikopo zitakuwa kubwa zaidi, kwa sababu tutakuwa tumeelimika. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutuletea hapa kaimu mkurugenzi ili aweze kutueleza namna ya kupata mikopo. Lakini mama zangu, dada zangu, wadogo zangu, hii inaitwa mikopo na dawa ya deni ni kulipa. Sasa wawezeshaji wetu watapata fursa ya kuwafundisha taratibu, lakini mimi niliyepewa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi niseme nanyi kidogo. Hii mikopo ukishapewa lazima ulipe, ili utoe fursa kwa mwenzako kupewa pia mkopo. Na sisi wanawake sio wabinafsi. Eti kuna mwanamke mbinafsi ndani? Anyoshe mkono mbinafsi. Kwa hiyo tutakapoelekezwa na kaimu mkurugenzi namna ya kupata mikopo, alafu baadhi yetu tukapata fursa ya hiyo mikopo, turejeshe. Na sisi kina mama, mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanawake. Hebu jipigieni makofi kwanza. Kwa sababu kwa takwimu za halmashauri, katika watu wanaolipa vizuri wanawake pia tumo. Kama tunalipa vizuri, maana yake tunapoenda kukopa tunakuwa tumejipanga. Sasa hapa kwa sababu tuko wajasiriamali wa aina mbalimbali. Sasa mimi niseme tunapozungumzia mikopo, lazima ukakope ukiwa tayari na lengo fulani na biashara yako. Tena kipindi hiki cha sikukuu ndo inakuwa balaa. Unaweza ukakopa ukawa umekutana na kitenge mahali ukasema ngoja ninunue hiki. Hapana. Kwa nini utashindwa kurejesha? Kina mama oye! Kwa hiyo niwaombe sana, mafunzo haya tutakayopewa leo tuyazingatie sana. Kwa nini tuyazingatie? Kwa sababu fursa tunazotafutiwa na mheshimiwa mbunge wetu za kukopa hapa na pale, na hapa nimesikia CRDB wapo, na wao pengine watapata fursa ya kueleza. Zile fursa tunazozipata za mikopo tuzitumie vizuri. Usikope alafu ukaenda kutumia kwenye kitu kingine ambacho sio wazo lako la biashara. Na mimi nimefurahi safari hii tunaye mbunge ambaye ni mfanyabiashara na biashara zake jamani, hapa zingine zimetangazwa. Nimemsikia katibu wa mbunge akieleza biashara za mbunge hapa. Maana yake hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kutoa mafunzo, lakini kaleta watu wengine ili muwaelewe vizuri, maana saa nyingine nabii hakubaliki kwao. Lakini wakija wageni kama hivi mtawaelewa zaidi. Mimi niwaombe sana, kwa sababu wengi kina mama mlioko hapa ni wajasiriamali wa Mbeya mjini. Niwaombe sana sana mzingatie yale mtakayofunzwa leo ili myatumie katika maendeleo ya maisha yenu na familia zenu, kwa sababu haya mafunzo mnayopewa si kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yenu ninyi mliohudhuria hapa. Lakini mnatarajiwa, kwa sababu hapa hatujaja wanawake wote, tuko wengi, mnatarajiwa ninyi mkawe mabalozi kwa wale wanawake ambao hawajapata fursa ya kuja hapa, mkawaeleze elimu mlioipata ili na wao wasonge mbele na wajue kwamba wanaye mbunge wa wanawake mkoa wa Mbeya. Mary Prisca oye! Mary Prisca oye! Hebu nione mikono watu tunaelewana. Yaani tunaelewana. Asanteni sana. Kwa hiyo niwaombe sana. Lakini pia wako viongozi wetu hapa, waheshimiwa madiwani, wapo viongozi wetu wa chama, yupo mwenyekiti, wako makatibu wetu wa wilaya. Mimi niwaombe sana viongozi wetu, mafunzo kama haya yanapotolewa kwenye maeneo yetu, tutumie fursa hii kwanza kuwafahamu watu wetu, lakini cha pili kufuatilia, kwa sababu sisi ndio wenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mafunzo kama haya yanapotolewa, tusipofuatilia kama watu hawa ndio wanaopewa mikopo, maana kuna mtu anaweza kupewa mkopo hata masomo hajawahi kujifunza. Ni tofauti na anapopewa mkopo mtu ambaye amepitia mafunzo, kwa Kwa sababu yeye atautumia mkopo wake vizuri kulingana na ushauri ambao wataalamu wametoa. Na hilo kwa kweli ni la kwenu, waheshimiwa madiwani na viongozi wetu wa chama. Kwa sababu hapa kama alivyosema mheshimiwa mbunge, wengine watatoka hapa wanavyo vikundi, na wengine baada ya mafunzo haya wataenda sasa watengeneze vikundi ili waombe mikopo. Ni muhimu sana kufuatilia ni watu wepi ambao walihudhuria mafunzo ili wapewe kipaumbele, muone kama yale mafunzo yamesaidia au hapana. Kwa sababu pia mimi si muumini wa watu kila siku tumeitana hapa alafu tusipate mrejesho. Yaani leo waite uwafundishe, wanaondoka. Kesho kutwa unawaita tena semina, wanaondoka. Kesho kutwa tena, jamani, sasa ile inakuwa ni kupoteza muda. Mafunzo yenye tija ni yale ambayo yanatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwanza kuna ile ngazi ya binafsi. Yaani mtu akitoka tu hapa kuna jambo amejifunza kwenye genge lake, kwenye mamantili yake, atakuwa na daftari pale, anaangalia matumizi yale ya kuuza chakula siku hiyo. Alafu baadaye anaangalia, je, kuna baki pale, atatoa sadaka kiasi gani, atanunua t-shirt kiasi gani, atatoa mchango wa harusi kiasi gani. Hayo nayo yapo. Lakini wale ambao watasonga mbele zaidi kujiunda kwenye vikundi ili wapate mikopo, basi wanahitaji ufuatiliaji ili mafunzo yetu yawe na tija. Na mimi naamini kwa kundi alilolitambulisha hapa mheshimiwa mbunge kwamba anafanya nalo kazi kwenye taasisi yake, bila shaka wakishirikiana pamoja na hawa viongozi tutaweza kuyasaidia makundi yaliyoko hapa na makundi yatakayojiunga baada ya haya mafunzo ili yafanye vizuri kwenye biashara zao, kwenye ujasiriamali wao. Nasisitiza hili la kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa sababu Mheshimiwa mbunge hapa amesema sisi kama wanawake lazima tuwe mstari wa mbele kufuata maagizo anayoyatoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi sote tuungane naye katika maono yake. Maono yake anataka wanawake tuendelee. Na ninyi mnafahamu mwanamke akiendelea familia nzima imeendelea. Familia ikiendelea jamii nzima imeendelea, si ndio jamani? Sasa sisi wanawake wa Mbeya, ili tuonyeshe kwamba tuko sambamba na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lazima tufanye kazi kwa bidii. Sasa kufanya kazi, unaweza kuwa na bidii lakini isiwe na tija. Mafunzo haya yanatusaidia sisi kama wajasiriamali kufanya bidii kwenye biashara yenye tija. Kwa hiyo tuzingatie sana tija. Tunatamani sana wanawake wa mkoa wa Mbeya safari hii tuwe na mabadiliko, tuwe na mabadiliko kila mmoja, hasa aliyepata mafunzo, lakini pia tuwe na mabadiliko yale ambayo yanatoka kwako yanaenda kwa jirani. Maana ukibadilika wewe mwenyewe, huyu jirani yako kila siku atagonga kuomba chumvi. Kwa hiyo afadhali na yeye umsaidie kwa mafunzo utakayoyapata, ili na yeye aweze kutafuta cha kwake, na yeye amsaidie mwingine na mwingine na mwingine. Baadaye tukiziona hizi juhudi zote kwa pamoja, tukaungana sote kwa pamoja, tunaweza kusonga mbele vizuri kama jamii nzima. Kwa hiyo mimi niseme nawatakia kila laheri katika haya mafunzo yaliyo mbele yetu. La mwisho ambalo nataka niombe sana taasisi yetu ya MWEF pamoja na viongozi, ufuatiliaji wa hawa wanawake ambao watakuwa wamepokea mafunzo, ili safari ijayo mkiwaleta wawezeshaji wetu, basi hawaanzii tena kwenye mjasiriamali ni nani, kwa sababu atakuwa ameshajifunza huyu mjasiriamali ni nani. Hawaanzii tena kwenye namna ya kutunza vitabu, kwa sababu tayari watakuwa wameshajifunza. Anaenda ngazi nyingine ili ampe fursa ambazo ni kubwa zaidi. Maana kama walivyosema, hata sisi hapa tunataka tuende maduka makubwa makubwa, saluni kubwa kubwa kama za mbunge wetu, umamantilie ule wa kupika kila siku na nini na nini, na wenyewe tunataka na sisi tuanze kuitwa kwenye sherehe kubwa kama hizi, tuanze kupika pika mavyakula, tuitwe kwenye harusi na mambo kama haya. Tunatamani mafunzo haya yawe endelevu na tunaamini hilo unaliweza.